Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia nambari 29 katika surati Al-Mutaffifin. Aya hii innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun ni mgeuko wa taabiri ya Allah tabaraka wa taala baada ya kuelezea watu wema na yale ambayo watayapata katika aya zilizopita. Kabla ya hapo aliwazungumzia watu wabaya na yale ambayo watakutana nayo katika malipo ya ubaya wao. Tukumbuke darasa lililopita tuliyazungumzia hayo pale Allah tabaraka wa taala aliposema, kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun innal abrara lafi na'imin ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, kwamba watu wema siku ya Kiyama watakuwa katika neema mbalimbali. Innal abrara lafi na'imin, hakika ya watu wema watakuwa katika neema kubwa na za aina mbalimbali. Alal araiki yanzurun, watakuwa juu ya masofa na magodoro wakiangalia. Taarifu fi wujuhihim, utawajua kupitia nyuso zao. Nadratan naim, mwemwetuko wa neema. Yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyeshwa kinywaji kilichofungwa vizuri, sidi. Khitamuhu misk, Allah anasema mwisho wa kinywaji hicho kuna harufu ya miski ambayo itamvutia yule mwenye kunywa. Kinywaji pamoja na ladha anayoipata mtu lazima kiwe na harufu nzuri, iwe kinywaji iwe chakula chochote ambacho mtu anakitia kwenye mdomo wake. Chakula au kinywaji chochote ambacho hakitokuwa na harufu nzuri hakitokuwa na ladha kwa mlaji. Kwa hiyo Allah anasifu kinywaji hiki, anasema khitamuhu miskun, mwisho wa kinywaji hichi kuna harufu ya miski. Wa fi dhalika falyatanafasi mutanafisun, katika hayo yote ya kuzipata neema za Allah na washindane basi wenye kushindana. Mwenzio akiswali kablia, wewe swali kablia na baadia. Mwenzio akifunga Jumatatu na Alhamisi, wewe funga funga ya Daudi. Tasumu yauman watuftiru yauman. Mwenzio akiwa na mke mmoja, wewe oa wake watatu, wawili, wanne.
Tumeelewana? Kwa sababu ni katika mashindano bora ambayo Allah tabaraka wa taala ameyahimiza, sio kushindana katika kuitafuta dunia. Yule amekuja na baskeli, yule anataka pikipiki. Hatusemi ni vibaya, lakini mashindano yawe kwenye akhera zaidi. Wa fi dhalika, na katika hayo ya kheri, falyatanafasil mutanafisun, basi na washindane wenye kushindana kuyatafuta hayo katika neema za Allah tabaraka wa taala. Hiyo siku ambayo mwanadamu atategemea zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Wa mizajuhu min tasnim, na mchanganyiko wa kinywaji hicho kinatokana na tasnim, ni aina ya kinywaji au mto uliomo katika pepo. Kinywaji hiki kinaitwa tasnim, ni katika vinywaji vyenye ladha nzuri na harufu nzuri vile vile, ambacho atakunywa mtu wa peponi. Kwa hiyo kila cha mwanzo kimechanganywa na tasnim. Tumeelewana eh? Ni kinywaji bora kwa kinywaji bora chenye harufu nzuri, ambayo yote hayo Allah amemwekea mtu wa peponi ili apate kuliwazika na juhudi alizozifanya alipokuwa katika dunia. Ainan, hali ya kuwa hiyo ni chemchemu, hiyo tasnim, hali ya kuwa kinywaji hicho ni chemchemu. Yashrabu biha almuqarrabun, watakunywa kinywaji hicho wale waliokurubishwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Waliokurubishwa katika rehma ni watu wa peponi, ndio ambao watakuwa karibu zaidi na radhi za Allah tabaraka wa taala. Lakini mtu ambaye atakuwa amehukumiwa kuingia motoni, maadhana Allahu minan nar, hawezi kuwa na ukaribu na Allah, hawezi kuwa na radhi za Allah, hawezi kupata kinywaji cha tasnim, wala hawezi kupata kinywaji ambacho mwisho wake kuna miski. Allah tujalie katika hao. Ainan, hali ya kuwa ni kinywaji hicho, yashrabu biha almuqarrabun, watakachokunywa kinywaji hicho wale ambao wamekurubishwa katika rehma na radhi za Allah tabaraka wa taala, ambayo ni kuingia katika pepo. Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudsi anasema, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, idha dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairu minhu, siku zote mimi nitakuwa kwenye dhana ya mja wangu namna anavyonidhania mimi Mola wangu, na mimi nitamtaja mja wangu maadamu na yeye atakuwa ananitaja. Akinitaja kwenye kundi la watu, mimi nitamtaja kwenye kundi la viumbe ambao ni bora zaidi kuliko hao watu, ambao ni kundi la malaika. Na ndio tulisema katika darasa iliyopita kwamba Allah anapompenda mtu, Allah anapomkurubisha mtu kwenye fadhila zake na rehema zake, humuita Jibrili, anamwambia ana uhibbu fulani fa ahibbahu, Jibril, mimi nampenda fulani ardhini huko, na wewe mpende. Jibrili akiambiwa hivyo ni amri hiyo, na yeye anampenda mja yule kwa sababu yuko karibu na Allah tabaraka wa taala. Jibrili akishampenda naye atangaza kwa viumbe wa mbinguni, jamani, Allah tabaraka wa taala ardhini ampenda fulani na nyinyi mpendeni. Malaika nao wanampenda. Na kinyume chake, unapochukiwa na Allah huwezi kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, wala hawezi kutangaza mapenzi yake kwako wewe kwa viumbe wake watukufu kama hao. Kwa hiyo kinywaji hiki watakunywa tu wale ambao wamekurubishwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala, kwa kupata fadhila za Allah tabaraka wa taala na rehma zake za kuingizwa katika pepo. A'adtu liibadi fil janna ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu peponi mambo ambayo hakunapo jicho lililowahi kuona wala hakunapo sikio lililowahi kusikia wala hakunapo moyo uliowahi kufikiria kwamba labda iko hivi.
Haya yote Allah anayaangalia wale ambao walijikurubisha, walijipendekeza kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah akawakurubisha. Ndio hawa ambao wanaambiwa aina yashrabu biha almuqarrabun, ni wale waliojipendekeza walipokuwa duniani. Wakati wote wao ima watakuwa wanasoma Qur'ani, wakati wote ima wao watakuwa wanaleta adhkari na auradi, wakati wote wao walikuwa wakitafuta kheri ili waisimamie kuitekeleza. Hawa ndio mukarrabun. Allah tujalie katika hao. Baada ya kuwazungumzia watu wa kheri kama darasa iliyopita, darasa yetu ya leo ni makta hii inayosema hali za watu wema na watu waovu walivyokuwa duniani, namna watu waovu wanavyowafedhehesha watu wema duniani. Allah anasema innal ladhina ajramu, hakika ya wale ambao walifanya makosa na uovu duniani, kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wao ni miongoni mwa wale wanaowacheka wale walioamini. Innal ladhina ajramu, hakika ya wale waliokuwa wakifanya makosa duniani na madhambi, kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wao wakiwacheka wale ambao wameamini. Hawa nao madarueshi hawa, sasa yote wanapiga tukatu hawa si basi maneno ya ovyo ovyo ya kebei. Siona hawa ambao watu wa sunna hawa, siona hawa ambao ni watu wa dini, maneno machafu chafu. Zaidi ya hapo wanakwambia nyinyi bwana, mkienda huko, mkienda kuingizwa peponi, wala msitafute sisi tuko wapi, tuacheni huko motoni, sisi tufanye wenyewe tutakuwa huko. Kuna zee moja hapa lilikuwa lina maneno kufuru sana, lakini ile lilikuwa limechanganyikiwa changanyikiwa nini. Aulizwa, wewe mzee, watu wataenda peponi, wewe wasemaje? Asema mimi niacheni huko motoni, chome madome yangu huko, nitaenda huko motoni kachome madome yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani ni istihza. Wewe wamlingania kheri, lakini yeye anafanya istihza kwamba sasa uko peponi, nitaka kuchoma dome zangu na ngesi wangu nachomea wapi? Sasa ni peponi, motoni mwenye chome dogo. Hivi ndivyo watu waliobeba madhambi kwenye vifua vyao. Mambo mazito wanayachukulia madogo, kama Mtume alivyosema, muumini dhambi anayoifanya anahisi kama amebeba jabali kwenye kichwa chake. Muumini yoyote unapofanya dhambi waona una mzigo mzito unakulemelea, lakini mnafiki na kafiri dhambi yoyote anaiona kama ni inzi aliyosimama kwenye pua wake, faamila kida, akafanya hivi tu, yani dhambi aliona ni kama nzi tu, hamwelemei, afanya hivi tu anaondoka. Ndiyo maneno haya Allah anasema, innal ladhina ajramu, hakika ya wale ambao walikuwa wakifanya makosa katika dunia, kanu min alladhina amanu yadhahakun, walikuwa wao wakiwacheka wale ambao ni wenye kuamini. Mimi siku moja, kipindi hicho bado ni barubaru. Sasa tulikuwa tuna sehemu tukikaa mara nyingi, tukitoka madrasa ile mchana ile, twakaa wanafunzi baskeli, twakaa tuzungumza, tubadilishana mawazo. Sasa kuna bwana mmoja wa Kibara alikuja kwa ajili ya kazi hapa hapa mjini, ikawa baada ya adhana ikiadhiniwa pale, sisi tuondoka kuna msikitini, kutoka msikitini tuarudi tena, laasiri ikiadhiniwa tuondoka tena tena msikitini, tuarudi tena, magharibi nayo ni hivyo hivyo. Yule bwana asema, sasa nyinyi watoto wadogo mtafanya kazi saa ngapi? Mtatajirika saa ngapi? Saa yoyote nyinyi mwenda misikitini, saa yoyote nyinyi mara mmeenda mmerudi, mara hata hizo kazi nyinyi Waislamu mfanye saa ngapi, mtatajirika saa ngapi? Umeona hali ilivyo? Maana yake yani akasirishwa na ule mwenendo wetu sisi bado ni wadogo, lakini twaswali, kwa sababu Watu ambao hawakubeba kwenye mioyo yao Uislamu au imani, wanapenda na wale walioamini wawe sawa na wao. Allah tabaraka wa taala anasema, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Makafiri wanafiki wanatamani Waislamu wakufuru kama walivyokufuru na wao wawe sawasawa. Maana yake yaona sasa vijitoto hivi vijivulana hivi vimeanza kushika dini mapema hivi, vikija kwa vizee vitakuwa vijitu vya dini. Wanatamani watoto wetu hata ile kwenda madrasa hawapendi, kwa sababu njia ambayo inainukia katika kumtambua Allah na kwa wao inawaumiza hivi. Lakini mtoto wa Kiislamu akiwa avuta bangi, avuta skanka, avaa mlegezo, avaa cheni, mtoto wa kiume katoboa kipuli, yanawapendeza sana makafiri mambo haya, yanawapendeza sana. Wewe angalia leo vijana kwenye mitaa yetu, vijana waliojaa, vijana wamejaa, kazi yao ni kuvuta bangi na kuvuta skanka na kupora watu simu. Haya ndio yanapendeza. Lakini vijana nyinyi mnaonekana mnakuja kwenye darasa sasa hivi au mnakuja swali magharibi sasa hivi na masubiri isha mtaswali. Mambo yanaumiza makafiri haya yamjui. Wadu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Kwa hiyo wanawachekeni nyinyi, wanawaona nyinyi kwamba mmechelewa. Waislamu ni watu waliochelewa. Waislamu ni mamwenye mwinyi, hawapendi kazi. Lengo lao nini? Lengo lao msishikamane na dini yenu, muingie kwenye yale ambayo yanawatoa kwenye dini yenu. Hapo ndipo mtasifiwa na makafiri. Ukimwona kafiri amsifu Muislamu, angalia nyenendo za Muislamu zikoje. Utakuta ni Muislamu yule ametoboa kipuli, aliyotoboa sikio. Utakuta ni Muislamu yule aliyovaa cheni mwanamume. Utakuta kama ni msichana ni yule ambaye avaa kitopu na taiti. Ndio Waislamu hao wanaosifiwa na makafiri. Angalia Waislamu sio hao bwana, Waislamu poa hawa. Leo kila saa wao hiki hakifai, hiki hakifai. Waislamu sio hao, kwa sababu wanafanana nao. Inna alladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, hakika ya wale ambao wamefanya makosa na madhambi walipokuwa duniani, kanu min alladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakiwacheka mara kwa mara wale ambao ni walioamini. Imekuja kwa fi'li mudhari yadhhakun lidalalati ala tajaddud wal istimrar, halikuwa jambo la mara moja, bali hapa pia utaona muujiza wa Qur'an. Jambo hili la kuchekwa walioamini mpaka leo linaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza mgeni na utarudi mgeni. Basi furaha ni kwa wale wanaonekana wageni. Ukishikamana na Uislamu wako, kila mmoja atakuona wewe ni kioja kwenye jamii. Hawa nao bana, sasa harusi hiyo ya kufanywa kimya kimya hiyo, sasa hiyo furaha iko wapi? Hiyo harusi hakuna hata ngoma, wala hakujulikani kuna harusi, hakujulikani kuna msiba. Tofauti ya msiba na harusi haijulikani. Hawana furaha hawa, kila siku wao ni bibi tu. Lakini inatakiwa Muislamu uwe mara na birthday ya mtoto wako nyumbani pale, ndio onekana wewe Muislamu. Huyu ndio Muislamu ni wakati huo, hao ndio Waislamu bwana. Kwa hiyo mtachekwa, na suala hili la kuchekwa waumini halikuanza huko. Aya hii ilishuka Allah tabaraka wa taala akiwazungumzia kina Abu Lahabi na kina Abu Jahli na kina Shaiba ibn Abi Mu'ayt, kina Al-Walid ibn Mughira, ndio ambao walikuwa hao wakiwacheka kina Suhaib Rumi katika maswahaba, kina Bilal bin Rabah na wengineo, Ammar bin Yasir.
Wakikaa wanawacheka, angalia vilivyokonda, angalia vinavyofuatafuata, saa yote vyafuata Muhammad, saa yote kutaka kula tu, yashindwa kufanya kazi, wao wafuata Muhammad mwenyewe na nini? Maneno yao ilikuwa ni hayo, na mpaka leo sunna hii inaendelea. Ukiwa na imani, jamii itakucheka na kukupuuza. Allah tuhifadhi. Wa idha marru bihim yataghamazun, na wanapopita kwa wao huwafanyia istihza, huwakonyeza kwa macho, kwamba umeona ambao pana sunna huyo, sunna iwe pale sunna iwe pale. Huyo shekhe wao hana sunna, itakuwa yeye na maneno yetu tunaambiwa ukutani, sunna gani? Shehe wao hana sunna, kwa mana sunna kitu watu wafanye nini? Hii ndio hamaz au hams, wailul likulli humazatin lumaza, ambayo Allah tabaraka wa taala kusengenya kwa macho huku amekukemea kwa hali ya juu, akasema wailul likulli humazatin lumaza, ole wao, adhabu kali itawapata wale wanaosengenya kwa macho na midomo, kubenua macho na kubenua midomo, anapita huko mwana sunna kachoka. Na ndipo waliokuwa wale Makuraishi, kufaru Kuraishi, wakiwafanya wale saali muslimin, wale masikini wa Kiislamu kina Suhaib Rumi, wakiwafanya kina Bilal bin Rabah, Ammar bin Yasir, walikuwa wakiwasimanga kwa midomo na kwa macho kama hivi, wakipita tu hapo huko. Kwa hiyo hapa kuna njia mbili kwenye tafsiri ya aya hii, wa idha marru bihi, pindi watakapopita wale Waislamu kuwapitia wale washirikina, yataghamazun, wale washirikina huwasengenya kwa macho na midomo. Wa idha marru bihi, pindi watakapopita wale washirikina bihi, kuwapitia Waislamu, yataghamazun, wanawasengenya kwa mfano. Waislamu wanapokuwa kwenye majlis kama hii wamekaa, washirikina wakipita hapa, wao ndio wanapita wakati huo, waanza muona, wadanganyana tu pale, muona. Hiyo njia ya kwanza. Au Waislamu wao wanapopita kwenye majlisi za washirikina pale Maka kwenye Kaaba, walikuwa wakikaa wazee pale, labda kapita Bilal au kapita Suhaib Rumi au kapita Ammar bin Yasir au mwingine yoyote katika Uislamu pale kwenye majlisi, wazee waanza wakiona kishenzi hicho hicho chaenda, sijui kimetumwa na Muhammad kile sijui ya nini hicho. Kwa hiyo yoyote aliyopita kwa mwenzake, hao washirikina walikuwa wakimsengenya kwa macho na kumfanyia istihza. Ilikuwa ni jambo ambalo ni katika mazoea yao siku zote hufanya hivyo. Wa idha marru bihim yataghamazun, na wanapowapitia wao Waislamu wanapopita kwao au hao washirikina wanapopita kwa Waislamu, yataghamazun, basi huwasengenya kupitia macho. Wa idha nqalabu ila ahlihim, na pindi wanaporudi kwa watu wao majumbani mwao au watu wao wenzao katika majlisi zao, inqalabu fakihin, hurejea hali ya kuwa ni wenye kufurahi. Nafurahi sana, leo nimeshuhudia vile vijamaa leo, leo ndio tumeamka vina njaa sana, nimeviona uso tumeonekana tumekonda konda, leo tunaonekana vina raha kabisa. Leo tumewaona huko au jamaa zetu leo hivi na hivi. Inqalabu fakihin, imekuja kwa qiraatani, fakihina kwa ismu fa'il na fakihina kwa sifatu mushabbaha, zote ni qiraa mashuhuri. Tumeelewana eh?
Wa idha nqalabu ila ahlihim inqalabu imma fakihina au fakihin, kwa mad au biduni mad. Ukisema fakihin ni jamu ya ismu fa'il fakih, min fakiha ay fariha, waznan wa ma'na, inatokana fili fakiha ala wazni fariha, waznan wa maana, kiwizani na maana ni moja. Maana yake wanaporudi kwa watu wao wakitoka kwenye majilisi zao, inqalabu fakihin, wanarejea hali ya kuwa ni wenye kufurahi. Au inqalabu fakihin kwa sifatu mushabbah ambayo ni fakih, fakihun, ambayo jamu yake ni fakihun, ni sifatu mushabbah. Lakini sifatu mushabbah na ismu fa'il, hizi zote maana zinakutana moja, zote madalla ala hadath wal fa'il, kama inavyojulisha ismu fa'il yadullu ala hadathi wa fa'il, inajulisha tukio lile na mwenye kulitenda. Ukirudi kwenye swali utakuta tofauti iliyopo kati ya ismu fa'il na sifatu mushabbah, utakuta, lakini zote maana moja. Ala kulli hal. Wa idha nqalabu ila ahlihim, ay rajaa haulai almujrimuna ila manazilihim, watakaporudi hawa watu waovu majumbani mwao, inqalabu fakihin, ay inqalabu ilaiha fakihin, wanarudi kwenye majumba yao hali ya kuwa wana furaha kwa yale maudhi waliowafanyia, walioamini, walivyowacheka kule, walivyowaona, walivyowasimanga, walivyowasimulia. Wakirudi nyumbani roho badi kabisa kwamba watakoma tu, watamwacha tu yule Muhammad. Tunao wale mpaka ule Muhammad wasimunge mkono, ndio furaha yao. Lakini angalia Allah tabaraka wa taala alipowapa thabati masahaba pamoja na unyonge waliokuwa nao wakati huo, umaskini waliokuwa nao, lakini walidumu katika thabati. Angalia Bilal bin Rabah namna alivyokuwa akiadhibiwa na bosi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam apita amsikia akisema ahadun ahadun ahadun, kaikiwa jiwe la kwenye kifua, kalazwa kwenye kokoto zilizopigwa na jua kali, kalazwa, alafu jiwe kubwa limewekwa juu yake, anaambiwa ukfuru bi Muhammad, kama atakaosalimike na adhabu hii mtukane Muhammad. Yeye kaza kusema ahad ahad ahad. Mwisho adhabu ilipokolea akamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwachia haraka. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kad halaktu alyawm, ewe Mtume wa Allah, leo nimeangamia. Ndugu yako ambia, wamadha biki, umeangamia kwa kipi? Asema, leo mimi nimekukana, adhabu iliyokuwa ikinizidia na najua sitosalimika mpaka nikutukane, mimi nimekutukana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kesho wakikushika tena wakisema unitukane, nitukane tena. Kesho wakikuadhibu tena wakisema hawakuachii mpaka utukane, nitukane. Ammar bin Yasir yeye alishuhudia mama yake akiadhibiwa na kuuawa, ndiyo mwanamke wa kwanza kufa shahidi. Sumaya Ummu Ammar bin Yasir ndiyo mtu wa kwanza kufa, mwanamke wa kwanza kufa shahidi baada ya kuambiwa familia yake wamkufuru Muhammad, wao wakakataa. Baadhi muarrikhin wanasema yeye alifungwa mguu mmoja kwenye farasi na mguu mwingine kwenye farasi, alafu farasi huyu akapandwa na mtu mwingine na huyu akaenda huku, yeye akachapwa katikati. Lakini yote hayo kwa sababu gani? Kwa sababu hakutaka kumkufuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wake akiona Ammar bin Yasir Na yeye akiingia kwenye adhabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita katika familia hii iliyoadhibiwa, anawaambia sabran ya ala Yasir, inna maw'idakumul janna, subirini familia ya Yasir, nyinyi sehemu yenu ni peponi tu mkiondoka hapa, vumilieni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabidi. Kwa hiyo walikuwa wakiadhibiwa kwa adhabu na walikuwa wakiadhibiwa kwa masimango na maneno makali, matusi, shutuma, wakikutana na makafiri. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema jambo hilo lilikuwa likiwafurahisha sana, kwamba leo jua limekuchwa, tumewatukana, tumewasimanga, tumewapiga, wanafurahi. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wanaporudi kwenye kwa jamaa zao wanarejea hali ya kuwa wana furaha mno kwa yale waliofanyia Waislamu. Hii dini wenzetu wamepitia matukio mazito, na tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Huenda kuchelewa kwetu kufikia hii dini kulikuwa ni kheri Allah tutakia, kwa sababu kama ingelipatikana na sisi wakati huo tupo, basi huenda wengi wetu wengi tungelikuwa labda na sisi kuikataa adhabu hiyo kwa kufuata mkumbo. Allah aendelee kutuhifadhi tusikengeuke katika dini hii. Wa idha raauhum, na pindi wanapowaona wao, waona Waislamu, qalu, usema kuambiana, inna haulai ladallun, hakika hawa wamepotea kwa hakika. Hawa vijana hao, jana hawa chacha wamepotea. Eti wao wanaabudu masanamu ndio wako katika uongofu, wale wanaofuata Allah wale wamepotea. Yani wanageuza mambo. Na ni kweli itikadi, kuitakidi jambo ni jambo zito. Mtu anapoitakidi kitu, wallahi waweza ukamwona mtu afanya kusudi, waweza ukaona mtu afanya kusudi, lakini imani inapozama kwenye moyo, basi yatakiwa mtu yule muombee Mungu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akamwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe Muhammad huwezi kumuongoa, kumtoa mtu kwenye itikadi yake, hata kama ni ya batili, huwezi kumtoa wewe. Allah ndio mwenye uwezo wa kumtoa mtu kwenye itikadi yake. Eti mtu aabudu sanamu kalichonga mwenyewe, kalitengeneza sanamu mwenyewe, alafu analipa sifa zote za uungu. Alisujudia, alibusu, alinyenyekea, lakini kalinunua. Kenda supermarket kanunua kule kijisanamu kakipeleka nyumbani, lakini asubuhi akitoka asujudu, jioni akitaka kulala asujudu, lakini kenda kinunua supermarket. Aya, mtu huyu wamweza kumtoa kwenye itikadi yake? Ni Allah pekee ndiye anaweza kumtoa huko. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kumtoa Abu Talib katika akida yake ya batil na akafa hali ya kuwa ni mshirikina, mimi na wewe ni nani? Kwa hiyo Allah anasema wa idha raauhum, na wao walikuwa wakiwaona Waislamu, qalu, usema kupongezana, inna haulai ladallun, hakika ya hawa Waislamu kwa hakika wamepotea kabisa. Kama mnavyoonekana nyinyi sasa hivi dunia nzima wameonekana Waislamu wamepotea, nyinyi muonekana mmepotea. Kuna watu wana itikadi nyinyi mmepotea leo hii, si wajiona kwa sahihi, basi unamuziwa akikaa huko akusikitikia wale nao wale watakwenda choma wale, lakini kalishwa matango pori mpaka yamekomaa kwenye kifua chake, na haulizi wala hadiscuss wala hataki kufanya research. Yeye kalishwa tokea mdogo kakuwa hivyo, basi hataki kujua Uislamu wala hataki kujua itikadi yake potofu aliyokuwa nayo. Yeye alivyoelewa kakuwa hivyo hivyo na hivyo mpaka kaburini, tutakunajua huko huko.
Siku zote akuonea huruma wewe kumwabudu Mungu wa haki. Wewe unaabudu Mungu wa haki, yeye akuonea huruma. Yeye anamwabudu Mungu wa batili, ajione kwa kwenye sawa. Ndio itikadi ilivyo, itikadi ilivyo. Tumeona. Kwa hiyo hao waabudu masanamu walikuwa wanaona Waislamu wanaomwabudu Allah mmoja kwamba wamepotea, hali ya kuwa wao wanaochonga masanamu ndio wamepotea. Wale wanaomwabudu Allah ambaye ni muumba mbingu na ardhi, hao wenyewe pia wanajua yale masanamu yalikuwa hana chochote. Allah anasema wa idha sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Ukiwauliza washirikina nani kaumba mbingu na ardhi, watakwambia ni Allah ameumba. Lakini kwa nini maabudu masanamu? Kumbe alileta ulimwengu na vilivyomo, neema zilizokuwa nazo ni Allah. Kwa nini mwampa haki asiokuwa na haki na mwamnyima yule mwenye haki haki yake ya kuabudiwa? Hapo ndio mgogoro ulipo, hapo ndio mgogoro. Allah anasema wama ursilu alaihim hafidhin, na wala hawakutumwa hao wanaosema wenzao wamepotea, au makafiri wanaoambia Waislamu wamepotea. Allah anasema wama ursilu, na wala hawakutumwa alaihim, juu ya hao waliopotea, hafidhin, kuwahifadhia matendo yao na amali zao. Hawakutumwa. Wamejuaje kama wamepotea? Na hao sio wahifadhiji wa matendo yao, wala hawakuwakilishwa wao kusimamia matendo yao. Wamejuaje kama wamepotea? Unaona? Ai wama bu'itha haulai almujrimun, na wala hawakutumwa hawa waovu, hafidhina ala haulai almu'minin, kuwahifadhia hawa waumini, ma yasduru min a'malihim, katika yale wanayoyatenda katika amali zao, wa aqwalihim, na kauli zao. Wala kullifu bihim, na wala hawakukalifishwa wao wawafuatilie hao walioamini kwamba matendo wanayofanya ya sawa, hawakukalifishwa hilo. Falimashtaghalu bihim, basi wamejishughulishaje na wao? Kumbe hawakukalifishwa wala hawakukalifishwa jambo hilo. Kwa nini wanajishughulisha na waumini? Kwa hiyo ni kimembe chao ambacho hakitowasaidia chochote kuambia hao wamepotea au kutuma wao juu yao kuwa ndio wenye kuwahifadhia matendo yao. Allah tabaraka wa taala anasema katika sura nyingine, qala khsa'u fiha wala tukallimun innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadhtumuhum sikhriya hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun inni jazaituhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun. Siku ya Kiyama hawa waliosema wenzao wamepotea ndipo watakapokwenda fukuzwa na Allah, wale wanapotaka shafaa ya aina yoyote katika adhabu, Allah atawafukuza, atamwambia qala khsa'u fiha, niondokeni. Yani kama anavyofukuzwa mbwa ndivyo watu waovu watakapofukuzwa kutaka rahma yoyote kwa Allah, kama vile anavyofukuzwa mbwa. Na Allah atawaambia wala tukallimun, na wala msinizungumzishe leo. Mmeshindwa kutafuta ukaribu nami mliokuwa duniani, leo mwataka ukaribu na mazungumzo na mimi. Wala tukallimu innahu kana fariqun min ibadi, hakika si neno kulikuwa na kundi katika waja wangu wema duniani, yaquluna, wakisema rabbana amanna, e Mola wetu tumeamini, faghfir lana, tusamehe dhambi zetu, warhamna, na turehemu, wa anta khairur rahimin, na wewe ni bora wenye kurehemu. Fattakhadtumuhum sikhriya, na nyinyi mkawafanyia vitimbi na istihzai za aina mbalimbali, kina Bilali, kina Ammari, mkawafanyia vituko vya aina mbalimbali, hata ansaukum dhikri, mpaka wakawasaulisheni nyinyi kunikumbuka mimi Mola wenu mlezi. Wa kuntum minhum tadhakun, na nyinyi mlikuwa mkiwacheka hao waja wangu wema duniani, mkiwacheka sana. Inni jazaituhum alyawma, kwa hiyo mimi leo nimewalipa waja wangu wema hao mliowacheka duniani, Bima sabaru, kwa sababu ya vile walivyovumilia maovu yenu na vitimbi vyenu. Annahum humul faizun, kwamba wao leo watakuwa ni wenye kufaulu, wataingia katika pepo. Wao si waliwacheka wenzao huku kule, watakwenda lipwa wale waliowacheka na kuwaona wamepotea pepo ya Allah tabaraka wa taala, na wao waliokuwa wakiwacheka wenzao watapewa maneno ya kusimangwa kama walivyokuwa wakiwasimanga wenzao duniani. Wama ursilu alaihim hafidhin, na wala hawakutumwa wao juu yao wawahifadhie matendo yao. Falyauma alladhina amanu min alkuffari yadhakun, basi leo ni ya wale ambao wameamini kuwacheka makafiri. Duniani si walikuwa wakiwacheka wenzao? Siku ya Kiyama Allah atasema falyauma, leo siku ya Kiyama, alladhina amanu, ni wale ambao wameamini, minalkufari, kwa makafiri, yadhakuna, na wao kuwacheka. Wao wakiingizwa motoni, wao wanawacheka. Ala alaraiki yanzurun, wakiwa katika masofa na vitanda, wakiwaangalia watu waovu waliosulubiwa kule na adhabu ya Allah, wao wanacheka, wanafurahi kabisa. Sasa sijui kicheko kipi kitakuwa kina manufaa, kicheko cha kumcheka mtu mwema duniani ambapo kicheko hicho kina mwisho na mwisho wake ni adhabu ya Allah, au kicheko kizuri ni kile cha akhera ambacho wenyewe wasema siku zote kila kitu huzingatiwa mwisho, kila kitu huzingatiwa mwisho. Kwa hiyo hawa wa siku ya Kiyama kicheko chao kitakuwa bora, maana yake ndio kimekuja mwisho, ni kicheko ambacho hakina kilio. Kicheko cha duniani baadaye kina kilio, mtu atalia akitolewa roho kama mtu ni mwovu, mtu atalia akikusanywa katika kuhesabiwa na kujibwa motoni kama mtu ni mwovu. Kwa hiyo Allah anawapa bishara kina Bilal bin Rabah, anawapa bishara njema kina Ammar bin Yasir, anawapa bishara njema kina Suhaib Rumi na wengineo, na sisi ambao leo twachekwa kwa sababu ya kushikamana na dini yetu, siku hiyo Allah atasema na nyinyi mtakwenda wacheka makafiri siku hiyo. Falyauma alladhina amanu min alkufari yadhakuna, leo basi ni siku ya wale ambao wameamini kuwacheka nao wale ambao wamekufuru. Ala alaraiki, wakiwa juu ya mavitanda na masofa, yandhurun, wakiangalia huku na kule. Ay walmu'minuna ala asirati ad-dur wal yaqut, watakuwa kwenye masofa na vitanda vilivyonakshiwa na yakuti na dhahabu na marjani. Yandhuruna ila al-kufari, wakiwaangalia makafiri, wayadhahakuna alaihim, na wakiwacheka. Qala al-Qurtubi, amesema Imamu Qurtubi, yuqalu li ahli an-nari wa hum fi an-nari khruju, utasemwa kuambiwa wako motoni, hali ya kuwa wako motoni, wataambiwa tokeni. Fatuftahu lahum abwabu nari, itafunguliwa milango ya moto. Fa idha raauha, watakapoona milango ya moto imefunguliwa, aqbalu ilaiha, wataikimbilia milango hiyo ili watoke motoni. Yuriduna alkhuruj, na watataka kutoka. Walmu'minuna yandhuruna ilaihi, na hali ya kuwa waumini wanawaangalia. Ala alaraiki, wakiwa katika masofa na vitanda. Fa idha ntahu ila abwabiha, wanapofika karibu tuna milango ile iliyofunguliwa, ughliqat duna, milango ile kufungwa tena.
So walipewa tamaa, tokeni milango hiyo mwende. Walipofika karibu milango yafungwa. Fayadhaku minhum mu'minuna, waumini na Waislamu wacheka na kuwazomea, vipi, mbona tokeni, tokeni, kama wao walipokuwa wakiwapitia wenzao duniani walikuwa wakiwacheka. Ni khizyun ala khizy, ni udhalilifu juu ya udhalilifu. Mtu atamanishwa kwa baya toka akikaribia, sawa sawa na mtu ambaye ana njaa kali, alafu akuwa chakula hiki hapa, akitaka kupokea anaondolewa, chukua, alafu chukua. Maana yake anakuwa na uchungu mara, ana uchungu wa njaa na ana uchungu wa tamaa ambayo haikamiliki tamaa yake. Ndio watu wa motoni, anasema Imam Qurtubi kwamba watafunguliwa milango alafu wanaambia tokeni, wakifika karibu ya milango kufungwa tena, wanabakia humo humo. Wale wenzao walikuwa juu ya vitanda wakiwaangalia wanawacheka nao. Falyauma alladhina amanu minal kuffari yadhahakun, leo siku ya Kiyama ndio siku ya wale walioamini kuwacheka nao wale walio. Maana yake aljazau min jinsi al-amal kama tadinu tudan, unavyokopa ndivyo utakavyolipa. Ulikopa wewe duniani kwa kucheka mwenzio, utakwenda lipiziwa wewe na wewe kuchekwa wakati kupata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, kwa hakika wamelipwa, watalipwa makafiri kwa yale ambayo walikuwa yakiyafanya. Imekuja kwa istifhamu, istifhamu imma ala hakikatihi, au inaweza ikawa kwenye hakika yake au ikawa imetoka katika hakika yake. Ikiwa kwenye hakika yake istifhamu, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, wamelipwa makafiri kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya? Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, wamelipwa makafiri kwa yale yote walikuwa wakiyafanya walipokuwa duniani? Jawabu, naam, wamelipwa na Allah tabaraka wa taala. Wao waliwasomea wenzao na wao wanakwenda kusomewa, wao waliwacheka wenzao na wao wanachekwa siku ya Kiyama. Allah tuhifadhi na vitimbi vyao na atulinde na shari zao. Hapa itakuwa ni mwisho wa surati Al-Mutaffifina. Sura inafuata inaitwaje? Suratul Inshiqaq. Ukiziangalia hizi sura mtiririko wake kuanzia amma yatasaalun mpaka hapa, mpaka Inshiqaq, mpaka Buruj, ukiziangalia zina maudhui ya aina moja. Aya nyingi zinazungumzia kiyama. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja wakati anachambuliwa chambuliwa nywele na mke wake Aisha radhiallahu ta'ala anha, Aisha akaona mvi kwenye nywele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, shibta, e Mtume, umeanza kutoka mvi. Amshangaa mume wake, shibta ya Rasulullah, umetoka mvi ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, shayyabatni amma yatasaalun wa idha as-samaa'u infatarat wa shams idha ash-shamsu kuwirat. Akamwambia kilichonitoa mvi mimi ni surati amma yatasaalun, wanaziati gharqa, idha ash-shamsu kuwirat. Akastaja baadhi ya sura kwamba hizo ndo zinazotoa mimi mvi. Kila nikifikiria habari zilizozungumzwa kwenye aya sura hizi nazeeka kabla, natoka mvi kabla, kwa sababu hali ni nzito. Siku ya Kiyama ni siku ambayo yahitaji juhudi duniani ili tukakabiliana na siku hiyo, lakini watu wengi hawajui wala hawaamini kwamba kuna siku mwanadamu ataelekwa mikononi mwa Allah alipo chote alichokifanya katika dunia. Ni siku ambazo zinahitaji maandalizi. Kwa hiyo hata hii Suratul Inshiqaq ambayo kesho tutaianza inshallah, pia habari nyingi zinazungumzia habari za Kiyama na maandalizi ya siku hiyo. Twajiandaaje? Twajiandaa kwa kuipa nyongo dunia. Dunia Tuibebe kama alivyofundisha Mtume, ad-dunya mazra'atu lil akhirah, dunia hiyo ni sehemu ya kuichuma akhera. Dunia isiwe ni sehemu ya kwamba ndio tumefika. Hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min aldhalili tusimmu bisihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili alayka bitaqwa Allahi fi sirri wal alam wa qalbaka nadhifu min ar-rizq wad-daran wa khalif hawa an-nafs allati laysa qasduha siwa al-jam'u lid-dari allati haishuha al-mi'an. Lazima upinzane na nafsi yako. Hii dunia inavutia sana. Dunia ikikunyokea, na kama una akida, una imani, unaweza kusema hata sipewe pepo tena kuna dunia ikikunyokea, kwa sababu dunia kawaida humfanya mtu awe kiziwi hata kama ana masikio. Dunia inamfanya mtu awe kipofu hata kama ana macho. Kwani mwataka mseme wale wanaogelea kwenye dunia kwa maasi hawasikii mawaidha, hawaoni mazungumzo na kuwaona watu wanaokemea, wanaona, lakini dunia imewatia uziwi na imewatia upofu. Kwa hiyo sura hizi zinazungumzia tukio la mwisho wa ulimwengu na mwanzo wa akhera. Ni juu yetu kuzingatia yale yaliyozungumzwa na kuyafanyia kazi, kwa sababu hakuna ambaye atakwepa, awe na pesa awe maskini, awe na nguvu awe dhaifu, hakuna ambaye ataikwepa siku hiyo. Kwa hiyo dunia tuitumie vizuri, tusiiache moja kwa moja. Maana kuna mtu mwingine akwambia, mimi basi bwana, kama ndio hivyo afadhali mwenyewe pia tosha hiki hiki basi. Dini yataka watu wenye pesa pia, watu wenye mali. Hii dini kwenda huko mbele pia inataka mali. Sio hapa turekodi ni pesa hiyo, sio hapa tuwasomea hapa ni pesa hii, sisi tunaelewana. Kwa hiyo dini pia yataka watu wawe na pesa. Kuwa na pesa sio dhambi. Dhambi ni kutekwa na pesa zako kuingia kwenye dunia mzima mzima ukaisahau akhera, hiyo ndio dhambi. Lakini kama una uwezo wa kumiliki material ya pesa, miliki, kwa sababu Uislamu unahitaji watu wenye pesa. Uislamu unahitaji watu wenye pesa. Aya zote zilizokuja katika kuipigania dini hii imezungumzia nafsi na mali. Sasa wewe ukisema mimi dunia siitaki, wewe wakosea. Dunia hatukukatazwa dunia, tumekatazwa kujiingiza moja kwa moja dunia tukaisahau akhera. Lakini kama una mali alafu unafanya mambo ya kheri, ndio unaotakiwa wewe. Kwa hiyo tuzingatieni sura hizi tokea tuanze amma yatasaaluna mpaka hapa, na tutaendelea na kesho inshallah tutazidi kuendeleza kueleza Allah alivyoizungumzia siku ya Kiyama na namna anavyotaka sisi tujiandae nayo. Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuache nafasi ya maswali.